Ni mkutano wa sita wa wanasheria wa mabunge ya Afrika unaofanyika mjini Unguja. Akifungua mkutano huo ulioambatana na uzinduzi wa jarida maalum na uzinduzi wa tovuti ya chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika pamoja na kukabidhi cheti cha usajili wa chama hicho, Rais Mwinyi anasema tofauti za kisiasa zisiwe chanzo cha mizozo katika kazi zao.
Mabunge mengi ya Afrika, kama ilivyo kwa mabunge mengine ulimwenguni, yanajumuisha wabunge wenye mitazamo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo, wanasheria wetu wa mabunge mna wajibu wa kuitambua hali hiyo na kuheshimu katika utendaji wa majukumu yenu. Mnapaswa kutoa ushauri kwa wateja wenu wote kwa misingi ya usawa bila kusukumwa na itikadi za kisiasa. Kubwa, mfanye kazi zenu kwa kuzingatia utaalamu mlionao kwa mujibu wa misingi ya taaluma zenu na kuweka mbele maslahi ya umma na ustawi wa bara la Afrika kwa ujumla.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid anasema kufanyika kwa mkutano huo, wanasheria wa mabunge ya Afrika watapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kukuza mahusiano mema.
Uzoefu ambao wanasheria wetu watabadilishana bila ya shaka utaongezea maarifa wanasheria hawa na kuwajengea hali ya kujiamini katika kutoa huduma kwa mabunge.
Musa Kombo ni rais wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika. Anasema kazi nyingine walionayo kupitia mwamvuli huo ni kukisambaza Kiswahili barani Afrika.
Tunafanya mawasiliano na wenzetu wa Bunge la Afrika ili waweze kusaidia kugharamia tafsiri kwa ajili ya kutumika katika mikutano mbalimbali. Wao kwa leo ndio wametugharamia kuwaleta hawa wanaotafsiri ili wanachama wote waweze kuelewana, ikiwemo wale wanaotumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo huu ni mwanzo, tutapigania ili tuendelee kutumia lugha ya Kiswahili katika mikutano yetu mbalimbali.
Wanasheria ni tunasema wao ni technical people, na tunatoa huduma kwa vyama vyote. Sisi hatuegemei chama chochote. Bora wewe uko bunge, umechaguliwa bunge, ukitaka kuwa na kusaidiwa kuchora sheria, wanasheria watakusaidia kuchora ama kutengeneza, kuandika hiyo sheria bila kuegemea upande wowote.
Mkutano huu wa sita umefanyika kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar toka kuasisiwa kwa chama hicho cha wanasheria wa mabunge ya Afrika miaka 4 iliyopita, ambapo baadaye wajumbe wa mkutano huu watapata fursa ya kuvitembelea vivutio mbalimbali vya utalii viliopo Zanzibar. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.